Jeshi la Polisi Tanzania kwa mujibu wa sheria za nchi limepewa jukumu la kulinda maisha ya watu na mali zao. Jukumu hili limekuwa likipata mafanikio makubwa siku hadi siku kutokana na ushirikiano uliojengeka kati ya Jeshi la Polisi na vyombo vingine dola, lakini pia na wadau wengine wa ndani na nje ya Tanzania, lakini kwa kiasi kikubwa wananchi wanaopenda amani, utulivu, mshikamano na watii wa sheria. Askari wa Jeshi la Polisi anapotekeleza jukumu hilo, sheria imemruhusu kubeba silaha ili aweze kutekeleza jukumu hilo la kulinda maisha ya watu na mali zao, lakini pia kulinda maisha yake yeye na kulinda mali za serikali ikiwemo hiyo silaha aliyobeba. Kumejitokeza tabia za baadhi ya watu waliovunja sheria, waliofanya uhalifu au wanaoendelea kufanya uhalifu, wanajichukulia sheria mikononi wanapowaona askari kwenda kudhibiti hali hiyo na kuwashambulia. Jeshi la Polisi lingependa kuwaambia kwamba tabia hiyo ikome, kwa sababu askari ni kama binadamu mwingine yeyote yule, anaweza akalinda maisha yake na mali za serikali kwa kutumia silaha aliyobeba. Hivyo wale wenye tabia hiyo, Jeshi la Polisi linawaelekeza na linawataka kuacha tabia hiyo, kwa sababu ni hatari kwao na kwa mali pia za kwao. Na wale ambao wameshafanya uhalifu wa aina hiyo, tutaendelea kuwatafuta, kuwasaka popote pale walipo ili waweze kufikishwa mahakamani.
Kupitia kanuni za ajabu za Rasi Simba, yule bingwa wa kufundisha Kiingereza bila kujali umri wala elimu yako, utafundishwa Kiingereza online au kupitia vitabu maalum vyenye maelezo, mazoezi na majibu popote pale ulipo kwa shilingi 250,000. Ila ukilipa leo ni shilingi 160,000 tu. Ili usitapeliwe, lipa tu kwenye kaunti inayosoma Rasi Simba. Hata ukiwa mgumu vipi, lazima utajua Kiingereza fasaha ndani ya miezi 3 tu. Ongea na Rasi Simba mwenyewe kwa kupiga 0748 400 400, yaani 0748 400 400.